Wakati mwingine unapoona mzigo wa kuomba umekujia kwa ghafla, usishindane na ule mzigo. Huwa Roho Mtakatifu anakusukuma uingie kwenye maombi, kwa sababu mbele yako kuna jambo ambalo bila hayo maombi hutavuka salama. Unapojua majira, unafanya maandalizi. Yesu maandalizi yake aliingia kwenye maombi. Kwa faida ya kujua jaribu au kujua majira ya jambo fulani inakupa kufanya maandalizi. Kama hujui majira ya Mungu kwenye maisha yako, kuna hatari. Hatari namba moja, unaweza kujengewa boma na adui yako. Yaani unaweza kuzingirwa na adui hata usijue. Unakuja kushtuka umeshazingirwa na adui kwa sababu hukujua majira. Utashangaa umeshaingiwa, umeshakuwa mateka, umeshafungwa, umeshafungiwa milango ya kuingia na kutoka. Kwa nini? Hukujua majira ya kutoka kwako. Kila muda unapoona tuna semina ama kuna ibada, kuna kitu Mungu anaongea na kanisa. Ukipuuza hiyo semina, ukapuuza huo ujumbe, manake wewe hujatambua majira ya kujiliwa kwako. Mungu anapokuwa anaongea na kanisa ni majira ya Mungu ya lugha hiyo ama ujumbe huo, ili watu wasaidike kwa majira ya kusaidika. Ukipuuza utazingirwa boma na hautatoka hapo. Sema amina.